Wanachama wetu wa Simba kwamba mkutano wetu mkuu wa kila mwaka upo kama kawaida na utafanyika siku ya Jumapili tarehe 4 kwenye ukumbi wa mkutano wa kituo cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere uliopo Ocean Road hapa jijini. Siku hiyo kutakuwa na mikutano miwili. Wa kwanza ni mkutano mkuu wa kawaida wa kila mwaka wa kikatiba ambao sote tunafahamu ajenda zake ni za kikatiba na zipo, lakini baadaye tutafanya mkutano wa uchaguzi. Mkutano huu wa kwanza, mkutano mkuu, utaanza saa 2:30. Tutafanya mkutano huu mpaka saa 6 na baadaye tutakwenda kwenye lunch kama unavyofahamu ada ya Simba, na tukirudi mchana saa 7 au 7:30 tutaanza mkutano wa uchaguzi ambao unafanyika nao kwa mujibu wa matakwa ya kikatiba. Almuhimu, la kwanza kabisa, wanachama wote ambao hawajalipia ada zao wafanye hivyo. Nafahamu tayari mwaka wa fedha wa Simba ni kutoka Julai mosi mpaka Juni 30, 2019 ushaanza. Kwa hiyo matarajio yetu kuona wanachama wote ambao hawajalipia ada zao za kila mwaka wafanye hivyo ili wapate fursa ya kushiriki mikutano hii mikubwa miwili, lakini kutimiza takwa la kikatiba la kuwataka wanachama wa Simba walipie ada zao. Utaratibu wa kulipia ada wanachama wetu wanaufahamu, na kama kuna maelekezo ya ziada wanafahamu namna ya kupata ufafanuzi. Lakini katika hili pia nina furaha kuwatangazia kwamba kulikuwa na maombi ya kadi mpya ambayo yaliishia Juni mwaka jana 2017. Yale yote yamepitishwa na kuna wanachama wapya takriban 200 hivi, na orodha yao tutaitoa leo jioni, ambao wamepata heshima ya kuwa wanachama wapya wa klabu ya Simba na kadi zao ziko tayari, zimetengenezwa hapa katika ubora ule ule wa kiwango cha juu wa kadi ya mwanachama wa Simba. Hawa nao watapata fursa ya kushiriki kikamilifu kwenye mikutano hii mikuu ya kawaida na ya uchaguzi. Lakini pia ningetoa rai na kusisitiza muhimu, siku ya Jumapili wanachama wa Simba wawahi kufika kwenye mkutano. Fika mapema pale tukahakikiwa na tukaweza kuanza mkutano mkuu wa kawaida, itatoa fursa ya kuweza kumaliza mikutano yote miwili kwa muda mzuri zaidi. Lakini la mwisho nizungumzie mkutano wa uchaguzi. Kwanza nitumie nafasi hii kuwaarifu kwamba baadaye saa 8 kamili mchana niwaalike tena wanahabari tukutane pale Serena leo hii kwenye mdahalo unaohusisha wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi kwenye klabu ya Simba. Leo Serena saa 8, tukitoka hapa tunakwenda pale, na mkutano huu nao utarushwa live na Azam TV kupitia Azam Sports 2.
Mpaka sasa hivi uongozi wa Simba umeridhika kabisa namna zoezi zima la uchaguzi linavyoendeshwa. Kwanza kwa kamati ya uchaguzi kuweka utaratibu ambao hauachi maswali katika kupata wagombea sahihi na katika kuwezesha kujaza nafasi hizi za uchaguzi. Lakini pia tuwapongeze wagombea wote waliojitokeza kuchukua fomu na majina yao kurudi. So far wanaendesha kampeni za kistaarabu sana. Hajaona kampeni za kuchafuana. Kila mmoja anajinadi kwa sera zake, anaeleza wasifu wake na nini anakuja kuifanyia klabu ya Simba. Kwa hiyo tunashukuru mpaka sasa hivi, kusema kweli, hili linatupa faraja, hasa sisi wengine ambao ni waajiriwa kwenye klabu hii, kwa maana secretariat, linatuweka katika mikono safi na mikono salama. Na rafiki yangu mmoja jana aliniuliza, mbona sikuoni kwenye mapilika ya kampeni? Kaambia, mzee, mimi mwajiriwa, mimi huwezi kuniona kwenye uchaguzi kama mimi, utaniona siku ya mkutano, nitapiga kura yangu kama mwanachama wa Simba, lakini kushiriki kwa namna yoyote ile kwenye uchaguzi kama huu ni kuitia doa klabu na kutia doa nafasi yangu kama mwajiriwa. Nabaki mikono safi, mikono salama, na uongozi wote na sekretarieti yote iko hivyo. Hakuna kiongozi wa klabu ya Simba kwa nafasi yake wala mjumbe wa sekretariat kwa nafasi yake ambaye ameshiriki au atashiriki kwa namna yoyote kwenye kampeni hii. Wakati fulani unajua hata majina ya wagombea hivi na kwa nami nayasoma kama mnavyoyasoma nyinyi wakitoa kamati ya uchaguzi. Kamati ya uchaguzi iko huru, inafanya kazi zake kwa uhuru, inaendesha mambo yake kwa uhuru, na sisi sekretariati kazi yetu tunaendesha za vilabu tu, mambo ya mpira na nini. Uchaguzi tumewachia kamati ya uchaguzi. Hapa ni kutangaza tu tarehe ya uchaguzi na tarehe ya mkutano mkuu, kurudia kwa kuwakumbusha wanachama kama msemaji wa klabu. Matarajio yetu sasa, uongozi wa klabu ya Simba, ni kuona wanachama wa Simba wanaenda kuchagua viongozi ambao licha ya kuijua klabu ya Simba, lakini hawana mashaka wala hujiulizi mara mbili juu ya mahitaji ya hivi sasa ya klabu ya Simba katika muundo mpya tulionao. Ili linasisitiza sana. Simba sasa iko katika mfumo mwingine, muundo mwingine. Tunakwenda kuchagua wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ambao kwa vyovyote vile muundo huu mpya tulionao hawana mashaka nao, sababu umepitishwa na wanachama na katiba imesajiliwa na msajili wa vilabu na vyama vya michezo na ina baraka za serikali na washabiki wa Simba pamoja na TFF. Kwa hiyo tunapokwenda kuchagua kiongozi, hilo tulizingatie sana. Simba ya sasa haitaki tena kushindana na Yanga peke yake, wala haitaki tena kupigania ubingwa wa ligi kuu peke yake. Simba ya sasa inahitaji viongozi ambao wataifanya Simba licha kujiendesha kiuchumi, lakini iweze kupigania makombe yenye hadhi ikiwemo klabu bingwa ya Afrika. Watu wenye vision na mission za kuipeleka Simba mbele.
Lazima tuliangalie hilo, lakini wasiwe na mashaka na utayari wao. Hii kazi najua ni ya kujitolea wanaoenda kuifanya. Kazi ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kwa sehemu kubwa ni kazi ya kujitolea. Mimi kitu ambacho kimenivutia, majina ya wagombea wote wote yaliyorudishwa na yaliyopitishwa na kamati ya uchaguzi, wote ni wanachama wenye passion na football na passion na Simba. Kwa wigo wa wanachama ni mkubwa wa kuchagua sasa watu sahihi wa kwenda kuisaidia klabu hii kuivusha. Lazima tuvuke hapa, lazima tuvuke. Simba sasa hivi mmeona tushaanza construction ya uwanja. Simba sasa ina wachezaji wakubwa. Simba inaenda kubadilika katika maeneo mengi. Tuwachukue watu ambao watatupeleka kutoka 2018 mpaka 2022 wakiwa watu ambao wataisaidia Simba at least kushinda klabu bingwa ya Afrika. Mwisho niwaombe, na nimesikia si kwa kutoka kwa wagombea, kwa baadhi ya wanachama wachafua baadhi ya wagombea. Hili kama uongozi wa club tumelisikia, na kaimu rais wa Simba amesisitiza sana niliongelee hili. Si jambo jema kwa mwanachama kuanza kumchafua mgombea. Wakati mwingine unapomchafua mtu hivi unadhani kwamba unamchafua, kumbe ndio unampakaa mafuta azidi kung'aa. Na wanachama hawa ni watu wa aina ile ile na wako siku zote. Unajua kwenye kundi hili la klabu kuna baadhi ya wanachama wao hupenda tu publicity, hupenda tu kusikika kwenye maredio, hupenda tu kuonekana yeye ndo anajua kila kitu, yeye ndo mwanachama zaidi. Wanachama wote wa Simba wote, haki yetu kama wanachama ni moja tu. Hakuna mwanachama aliye bora zaidi au mjuzi zaidi kuliko wengine. Sasa mimi niwasihi wanachama wa Simba tuwaepuke wanachama wa aina hiyo ambao kwa wao uchaguzi ni ule ule staili ya zamani. Unajua sasa hivi uchaguzi wa Simba uko kimya, hakuna makeke, hakuna mbwembwe, hakuna, tumefuata taratibu zile zile nchi inavyotaka. Jana rais alikuwa ananiambia katika jambo ambalo amehakikisha kwamba linafanikiwa ni kwamba uchaguzi huu haitumiki senti 5 nyekundu, kwa maana katika kampeni rushwa. Na mimi sijasikia, ni mashahidi. Kampeni zinafanyika za kistaarabu sana. TAKUKURU wana watch na tunashukuru mpaka sasa hivi hakuna kashfa wala taarifa za utoaji rushwa. Sasa baadhi ya watu hawajazoea hii mikiki ya uchaguzi, wanapenda kidogo, wengine kipindi hiki ndio kipindi cha neema al-Maula. Sasa wakikosa ulwa ndio ile wanaanza kupita pita tena kwenye maredio na nini. Hawa tuwabeze tu na tuwaache. Jumapili tunaingia katika Simba mpya. Wanachama wa Simba sasa ni wanahisa. Wanachama wa Simba wana miliki ya 51% ya klabu yao, watakuwa na sauti, watakwenda kuchagua mwenyekiti wao, lakini watakwenda kuchagua wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Baada hapo tena, maana sasa hivi tuko kwenye barabara ile running track, tunakata kona, baada ya muda tena unajua ndege nzuri hazipai hivi na kwenda hivi, afu kama ina tani hivi, alafu ndo take off. Baada hapo tena wengine tena watakuwa wanapepea huku nyuma.
Maana baada hapo hatukamatiki. Yes, I'm sure Simba itakuwa huge club, investment kubwa. Mmeshaona tumeanza, wenzetu wakati wanaendelea kuchangishana, sisi tushavuka huko. Mwisho kabisa kabisa kabisa, niwashukuru sana na niwasihi tena, twendeni tukahudhurie mdahalo, tuwasikilize wagombea, sera zao, hasa kwenye nyinyi waandishi, mpate kuwauliza maswali kama yapo, mpate kuona mipango yao kwa ajili ya Simba ijayo, Simba ambayo bila shaka yoyote ile mwaka huu insha Allah itakuwa mabingwa.